Karibu sana mjuzi kwenye Lisha Ubongo kutoka Ujuzikazi. Leo ni siku nyingine tumepata nafasi ya kwenda kujuzana yale tusiyoyajua, na leo tutakwenda kuangazia moja kati ya tatizo kubwa ambalo limewakumba watu wengi, nalo sio jingine la kuona akaunti zao za WhatsApp zimefungiwa, zimekuwa banned. Na leo nitakwenda kukuambia kwa nini akaunti za WhatsApp zinafungiwa, ili basi uweze kuepuka ya kwako kuweza kukutana na shida hii kama bado hujakutana nayo. Ziko sababu kadhaa ambazo tutakwenda kuziangazia ambazo zinaweza kupelekea akaunti yako kufungiwa na WhatsApp. Karibu sana, karibu sana nikujuze yale usiyoyafahamu kuhusiana na kwa nini akaunti za WhatsApp zinafungwa na kampuni hii ya WhatsApp, zinakuwa banned. Sababu ya kwanza ni kutumia toleo lisilo rasmi la WhatsApp, using unofficial version of WhatsApp. Matoleo yasiyo rasmi ya WhatsApp kama vile GB WhatsApp, WhatsApp Plus, WhatsApp Go, WhatsApp Prime ama OG WhatsApp husababisha akaunti yako kufungiwa kwa sababu kampuni ya WhatsApp hawasapoti matoleo hayo kutokana na riski kubwa ya kiusalama kutokana na hayo matoleo. Sababu nyingine ni kutuma maudhui ya vitisho au maudhui yanayokiuka sheria, illegal content. Hapa akaunti yako itafungiwa mara moja endapo itagundulika unashare maudhui yenye kukiuka sheria, yanayotishia watu au yanayosambaza chuki na kadhalika. Pia huruhusiwi kupromote uhalifu au kuhatarisha haki za watoto. Kwa hiyo ni vyema ukafikiria kwanza kabla ya kushare kitu chochote kwa kutumia WhatsApp. Sababu nyingine, akaunti yako kuripotiwa kila mara na watumiaji wengine. WhatsApp hupitia meseji 5 za mwisho ulizotuma endapo itatokea mtu amekuripoti, ili waweze kuhakiki kama kweli akaunti yako imekiuka sheria au sera za kampuni hiyo. Sababu nyingine ni kutumia WhatsApp kwa ajili ya utapeli au kutumia programu hatari. Hapa nazizungumzia malware. WhatsApp hawaruhusu kabisa mtu kutuma maudhui yenye kumdhuru mwingine kwa namna moja ama nyingine, kama vile maudhui ya kitapeli au programu hatari ambazo zinatumika kuhack simu pamoja na kompyuta. Sababu nyingine ni kutuma meseji nyingi zinazopromote kitu fulani kwa watumiaji wengi wa WhatsApp. WhatsApp wanakataza meseji nyingi za promotion, maana huhatarisha usalama wa watumiaji wengine. Endapo utafanya hivyo, akaunti yako itafungiwa. Na sababu nyingine ni kuwaunganisha watu kwenye magroup pasipo idhini yao. Ni lazima uombe ruhusa ya kumwadi mtu kwenye group lako ili aingie kwa ridhaa yake mwenyewe na si vinginevyo. Sababu ya mwisho ni kusambaza taarifa za uongo. Hapa nazungumzia fake news. Sheria za WhatsApp haziruhusu kabisa maudhui yenye kupotosha yasiyokuwa na ukweli. Endapo utagundulika unafanya hivi, basi akaunti yako itafungiwa. Na mwisho, kama Ujuzikazi, tunapenda kutoa tahadhari kwa watumiaji wote wa WhatsApp kufuata sheria kama zinavyotaka, maana endapo itagundulika unakiuka sheria zao, una nafasi ndogo sana ya kurudishiwa akaunti yako, hata kama utatuma email au SMS za kuomba kurudishiwa. Labda kama walifanya hivyo kimakosa, unaweza kuipata akaunti yako. Mimi naitwa Laurent Fanuel. Elimu hii imeandaliwa na Taji Nzogela, wote kutoka Ujuzikazi. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, Facebook, Twitter, Thread kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, una comment kwa ajili ya kutoa maoni yako, like ili sisi tupate nguvu ya kuendelea kufanya kazi zaidi. Asante na kwaheri kwa sasa.